Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Darasa letu la fiqihi tulifika tukaelezea namna gani fiqihi imetunga wepesi tukaonesha mifano tofauti tofauti ambayo kwamba mifano kama hiyo yatuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka dini ambayo kwamba yasilihi kwa binadamu. Hakuna jambo limefaradhiwa katika Uislamu utalikuta ndani yake kuna ajizi kwa binadamu, yani kuna uzito au kuna madhara kwa mwanadamu. Hakuna. Ima ni wewe hukulifanya kwa namna itakiwavyo, au wewe hukulitambua siri na hikma iliyowekewa jambo kama hilo. Lakini hakupatikani katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lolote ila utakuta ndani yake kuna siri kubwa na faida kubwa kwa mwanadamu. Na ndio ukaona leo katika ijaz, sawa ikawa ni katika Qur'ani au ni katika Sunna, wenye kufanya utafiti hutafiti kwa nini kukaamrishwa jambo fulani, kwa nini kukakatazwa jambo fulani, wakakuta kwamba kuna siri fulani. Nikupe kwa mfano, wametamali sana kwa nini wale waloshika ibada kisawa sawa hawababaishwi na matukio. Wale ambao wafanya ibada kisawa sawa, wajua, waweza kuwa wewe waswali, waweza kuwa wewe wafunga, waweza kuwa wewe ndamaka, lakini katika ibada kuna kitu hichi, sallu kama raaitumuni usalli, yani swala yako ijalie ni kama swala yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khudhu anni manasikakum, tukueni kwangu mimi namna ya kuhiji, yani hija yenu iwe kama hija yangu. Sasa wewe waweza kuwa waswali, lakini swala yako ikawa si kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa huja swali. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba, swali fa innaka lam tusalli, swali wewe hujaswali, sababu hujafikia lengo la swala. Sasa wao wakatamali, kwa nini wale ambao kwamba wamefanya ibada kwa namna inavyostahiki hawababaishwi na matukio? Jambo lolote likitokea kwa wao huwa ni sawa sawa. Na kwa nini wengineo hubabaishwa na huingia misikitini, henda Maka, hufunga Ramadhani? Wakakuta siri ni kwamba huyu amejihakikisha na ibada, na anayejihakikisha na ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru wa idha massahu alkhairu illa almusallin. Wenye kuswali hawana hali hizi mbili, akipata huwa mgumu, akikosa hubabaika. Anayeswali humuoni kubabaika akikosa, sababu ajua kupata na kukosa yote ni Ni amri ya nani? Lakini wewe pengine waja msikitini kila siku, jiangalie, kwa nini ubabaika? Na Mwenyezi Mungu asema illa almusallin, wenye kuswali hawababaiki. Wewe waswali, kwa nini wababaika? Na Mwenyezi Mungu amesema aswalio hababaiki, hababaiki kwa kupata, hababaiki kwa kukosa, hawi mgumu kwa kupata, hawi mgumu kwa kukosa. Lakini kwa nini wewe utababaika? Na wewe wajiona kuwa waswali? Tafiti, jitafiti. Na hizi ndio mizani za kujipima ibada. Mizani si kuambiwa mashallah, wewe uso wako mashallah una nuru, lakini wewe jiangalie katika haya mambo aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye sifa ya kuswali wana sifa gani? Wenye sifa ya kufunga wana sifa gani? Ukijikuta kwamba ziko, basi usihitajie tena mtu akusifu. Na ukikuta kuwa haziko, jua zile sifa zote habaa manthura. Sasa hakuna jambo ambalo kwamba limewekwa na sharia ila utalikuta ndani yake kuna faida, ima faida ile hudhihiri au faida ile isidhihiri, lakini wewe kama una imani lazima utakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea jambo katika sharia yake ila jambo kama hili ni maslahi kwetu sisi. Nikupe mfano mwingine. Baada Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuweka, na tukielezea Mtume, asli ya mwenye kuweka sharia ni Mwenyezi Mungu. Mtume ni wasita wa kuwa yeye hupokea sharia kwa Mwenyezi Mungu akatuletea sisi, kwamba wewe mwanadamu utakapotokwa na manii ni lazima ukaoge. Watafiti wakenda akasema hii dini sasa tatizo, mtokwa na manii uenda ukaoge, si ukaoshe pale palipotokwa na manii tu. Manii ametoka mahala maalumu, nenda kaoshe pale kwisha. Mbona ukaenda haja kubwa huambiwi ukaoge? Uchafu zaidi manii au ni haja kubwa? Bila shaka ni haja kubwa, au sio? Lakini kwa nini manii ukaoge, haja kubwa huogi? Haja kubwa hata tishu, kisha kujifyatua na tishu tosha. Lakini manii amekutoka, nenda ukaoge. Hii dini nayo kuthakilishana huku. Wakenda wakatazama sasa kuna siri gani? Wakakuta kwamba wewe mwanadamu wakati ukitokwa na sperms, kuna cells, kuna khalaya cells katika mwili wako zafa, na maadamu wewe utabaki mwili wako haujagusa maji, zaendelea kufa. Na ndio ukaona wewe ukitokwa na sperms, ukitokwa na manii, yakubuka futurun, mwili wako hufakotezi, yani mwili hukosa energy. Maana kukosa energy ni kwamba kuna cells kwenye mwili wako zafa, zimekufa na zaendelea. Pale ukaenda kuoga sumu yani kuhuisha kwake zile khalaya, zile cells ni kupata mai. Manake huwa zingine bado husindia, ziko kwenye yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima, zataka kumalizika. Wewe ukaenda kuoga hushtuka, huziboost, sema jamani, huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na microscope aina gani, akitumia vitu aina gani? Lakini yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia tu, wewe ukitokwa na manii nenda kaoge, ukitaka kurudia tena fa innahu anshat, hukupa energy. Ukioga wewe wajifanyia, yani wajiboost, wajishtua. Sasa aliyaona wapi haya? Sababu aloyaona ni ule aloweka hiyo sharia. Yeye ndo ametuumba sisi na yeye atuyua sisi tukifanya jambo fulani. Wewe nenda choni mara tatu, hakufi chochote mwilini, labda ile ukihara mambo mengine, lakini ukaenda choni kawaida hakufi chochote. Lakini ukitokwa na manii mwili hupungua energy. Haya, pakanena jamanini, mumezidi. Mbwa tu ameramba mahala, Mahala pale upaoshe mara saba na mara moja utumie mtanga. Lazima mitanga, mitanga lazima gani mitanga? Tumiani sabuni. Wakenda wakataamali, wakakuta kwamba huyu mbwa una germs fulani kwenye mdomo wake, akiramba kitu kuna wadudu hutoka kwenye mdomo, huwezi kuwaua hata kwa jiki mpaka mtanga, hawafi. We tumia jiki, hawafi. Lakini wakipambana na mtanga salala, sumu yake ni mtanga, sumu yake ni mtanga. Ukisha kutumia mtanga khalas, ushawaua. Na ndio ukaona umewekewa uoshe chombo chochote, au we mwenyewe ikiwa mbwa amekugusa uende ukaoshe mara sita, mara tano, ile ya sita uchukue mtanga na maji utangamanishe, uoshe pale sehemu ya saba, umalizie usafishe kabisa na ile athari ya mchanga. Ule mtanga lengo na madhumuni ni kwenda kuwaua wale vidudu. Sasa ndio ukaona hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini tumewekewa wepesi, sababu ni dini aloiweka yeye Mwenyezi Mungu, akujua wewe una udhaifu wa sehemu gani, akakupa nafasi sehemu ambako kwamba wewe ni dhaifu. Leo katika somo letu la fikihi tumefikia kuelezea haswa hii fikihi. Tunaposema somo la fikihi, imetokamana na nini hili somo la fikihi? Ni watu wamekaa wakatunga tu, au nani alotunga, au istimbati yake imetolewa kutokamana na sehemu gani? Fikihi tukiwa tumezungumzia kwamba ni mkusanyiko wa hukumu za kisharia zitokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo amewaamrisha waja wake. Kwa hiyo hizi hukumu za kisharia masdari yake, machimbuko yake ni mane. Sehemu nne ndo zapatikana hii fikihi, yani ndiyo yatokamana na fikihi. Sehemu ya kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.